Sauti, sauti, wote tuimbe. Wale watoto walioandaliwa. Watoto wamebahatika. Makofi mengi kwa Mheshimiwa.
Muungano oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Hamida na mwenyekiti wetu wa taasisi ya Mwanamke Initiative, Mwanamke Initiative, na viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri, naona pia na viongozi mbalimbali mlipo kura na wananchi wenzangu wote mlioko hapa, kazi na utu. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kwanza na mimi kuungana na wote tulioko hapa kukutakia heri na baraka katika siku yako leo ya kuzaliwa. Happy birthday to you, Mheshimiwa Rais. Happy birthday to Mheshimiwa Rais. Happy. Sijui kuimba.
Najua.
Basi nisaidieni kama sijui. Kweli kweli. Happy birthday Mama Samia. Mheshimiwa Rais, baada ya kukutakia heri za siku yako ya kuzaliwa, tunaomba tukuombee kwa Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu, afya njema, akujalie kila la heri ili uweze kuzidi kuendelea kutuongoza vizuri kama ambavyo umekuwa ukifanya wakati wote. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo nataka kulisema kwa ufupi, maana hili jukwaa ni la kwako, mimi nimeambiwa niseme kidogo alafu niweze kukukaribisha. La kwanza, dhamana ambayo umenipa mimi pamoja na wenzangu ya kukusaidia kwenye ofisi ya makamu wa rais ya kusimamia mazingira. Sisi leo tunajivunia sana, si leo tu, muda wote, kwa sababu hii si siku ya kwanza. Tunajivunia sana Kwamba majukumu uliotupa ya kuhakikisha tunalinda mazingira ikiwemo upandaji wa miti, kazi hiyo unaifanya iwe nyepesi sana kwetu, kwa sababu wewe mwenyewe ni muumini wa mazingira, na ulichokifanya hapa leo kushiriki katika tukio hili muhimu la upandaji wa miti linathibitisha juu ya kujali kwako mazingira na inathibitisha utashi wa kisiasa wa nchi yetu katika eneo hilo. Kwa hiyo nimeona nianze kwa kushukuru sana kwa kutusaidia kufanya majukumu yetu yawe mepesi. Kwa maelekezo yako yote ambayo umetupatia kuhusiana na masuala ya mazingira na mengine yote tunayatekeleza vizuri. Na kulingana na haya ambayo yamejitokeza hapa leo, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, maelekezo yako la kwanza la kuhakikisha tunasimamia vilivyo maelekezo yaliyopo katika dira yetu ya miaka mwaka 2050 mpaka 2050 ambayo swala la mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi changamoto tatu muhimu, pamoja na maelekezo ya ilani ya uchaguzi sisi ya kuhakikisha tunaandaa mikakati mbalimbali ya kulinda mazingira yetu ikiwemo upandaji wa miti tumeyatekeleza vizuri. Na katika kuthibitisha hivyo, hivi karibuni Mheshimiwa Rais, tunatarajia kuzindua kupitia maelekezo yako mkakati kabambe wa utunzaji wa mazingira nchini.
Nikaeka mic pale. Kampe yule
Mkakati huo unatambulika kama ni Green Legacy Initiative, ambapo katika mkakati huo tunatarajia kuhakikisha kwamba tunapanda na kutunza miti bilioni 10 pamoja na kuanzisha na kuimarisha bustani za kijani zenye ukubwa usiopungua hekta 200,000. Lakini Mheshimiwa Rais, kama kwamba hiyo haitoshi, kupitia faida mbalimbali ambazo zinajulikana kwa macho za upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira, ikiwemo suala zima la kupata kivuli, kupata hewa safi, matunda na kadhalika. Lakini kuna fursa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuzitumie kupitia hii utaratibu wa upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Ni moja katika eneo ambalo ametuelekeza tuhakikishe tunaitumia ni kuhakikisha tunasimamia biashara ya hewa ukaa au biashara ya carbon. Mheshimiwa Rais, katika hili nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, maelekezo yako tunaendelea vizuri. Tumeshaanzisha kituo chetu cha carbon NCMC kisheria, na sasa tupo katika hatua mbalimbali kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali kuweza kusimamisha kituo chetu kianze kufanya kazi mara moja, ambapo katika malengo ya dira tumepangiwa tukusanye zaidi ya shilingi zisizopungua dola bilioni 2 kupitia biashara ya carbon. Mheshimiwa Rais, jingine ambalo la mwisho nataka nikuhakikishie juu ya utekelezaji wa maelekezo yako, kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati tunaendelea vizuri kusimamia mpango wa nishati safi, na yenyewe vile vile ni moja katika jambo ambalo kupitia upandaji miti na utunzaji wa mazingira inakwenda kusaidia mkakati wako huo wa nishati safi nchini. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa fursa hii, na nimeambiwa ni sio machache, lakini baadaye MC ameniambia nisikukaribishe, nadhani kwa wakati mwingine nimalizie kwa jambo moja tu kukujulisha kwamba tunakuunga mkono leo hii hapa sisi Dodoma, Wizara ya Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais tunaendelea, Mheshimiwa Naibu Waziri anaendelea na mkakati wa kuimarisha bustani yetu ya kijani pale Mtumba, lakini ndio kutoa wito kwa Watanzania wote popote walipo kwa
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia sote leo kuwa wazima wenye afya njema kuja katika siku hii maalumu ya kusherehekea na kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa. Mheshimiwa Rais, kwa kweli jambo ulilolifanya ni jambo kubwa sana, kwa sababu sisi mara nyingi huwa tunafanya birthday zetu, tunafanya mambo mengi ya gharama kubwa sana, na wakati mwingine tunalewa mpaka tunaanguka. Sasa ukija ukiangalia thamani, tumetumia pesa nyingi, lakini hatukupata faida yoyote. Mheshimiwa Rais, tukio lililolifanya leo kwamba umeamua kutumia siku yako ya kuzaliwa kushuka chini kabisa kwa wananchi wa kawaida kwenye grassroots, kuja kuungana nao katika kuimarisha afya zetu. Mheshimiwa Rais, jambo hili ukilitafsiri lina maana kubwa sana, linatupa somo na linatupa elimu kwamba na sisi tutumie muda wetu katika kusherehekea siku zetu za kuzaliwa kwa kufanya mambo ya maana ambayo yataisaidia jamii katika miaka mingi ijayo. Tulikusikia pale katika interview yako ukasema leo hapa umekuja kufanya sadaka tujaria. Sadaka tujaria maana yake kwamba umeweka kitu ambacho kitakuja kurithiwa na vizazi vijavyo huko mbele. Kwa kweli lazima tukupongeze sana. Mheshimiwa Rais, sikuletwa hapa kuhutubia, nimeletwa hapa kwa ajili ya kukukaribisha wewe. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwa kusema kwamba karibu tena nyumbani Zanzibar. Tunakupenda, tunakupenda tena tunakupenda sana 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 sana. Kwa hiyo nasikia kwenye sauti nasema kipenzi chetu, kweli ni kipenzi chetu. Kwa hiyo leo tuko hapa tunataka kusikia nasaha zako utakazotupa ili sasa jamii ya Watanzania ambayo tuko live hapa tunaonekana dunia nzima, jamii ya Watanzania na duniani, tuje kusikiliza waadhi wako unatuelekeza nini hasa katika siku zetu za kuzaliwa, lakini vile vile katika kulinda mazingira. Mheshimiwa Rais, karibu sana uweze kuhutubia wananchi. Asante sana.
Porini. Lakini leo mtoto wetu akitaka kula pera lazima aende akalinunue sokoni. Sisi tulikuwa tunapita huko msituni na tunakula mapera aina yote tunayoyataka. Tunaingia mpaka mashambani kwa watu, tunachuma bila kuomba, tunachuma kisha tunakimbia zetu, lakini miti hiyo ilikuwepo. Sasa miti imepotea. Ni wajibu wetu kurudisha uoto wa asili, kurudisha miti ya asili ya nchi yetu ili kuleta urithi kwa watoto wetu. Nitumie nafasi hii vile vile kuwapongeza Watanzania wote waliozaliwa tarehe na mwezi kama wa leo. Najua wapo, na niwasihi tuungane pamoja katika zoezi hili muhimu la kurudisha uhai na mustakabali wa mazingira yetu. Ndugu wananchi, zoezi hili tulilotekeleza leo ni wajibu wetu sote kutunza mazingira nchi yetu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Kwa msingi huo, ninaungana na kauli mbiu ya tukio hili inayosema uzalendo kutunza mazingira, shiriki kupanda miti, na niwapongeze wote tulioko hapa katika kupanda miti. Lakini kabla sikuja hapa, nilikuwa naangalia TBC, naona mikoa mbalimbali nchini, wilaya mbalimbali zinaendelea na zoezi hili leo 27 ya kijani. Ndugu zangu, mabadiliko ya tabia nchi si hadithi wala maneno ya nadharia, ni uhalisia, hususan lengo namba 13 la kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kupunguza madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa na kuongeza ustahimilivu wa jamii zetu. Vile vile tuna 15 30 za SDG ambalo ni kulinda uhai katika ardhi, kulinda uhai katika ardhi, kupanda miti na kutunza miti ni hatua ya kulinda misitu, kuonyesha uoto wa asili, kuhifadhi bioanuwai na kuhakikisha ardhi yetu inaendelea kuwa na rutuba na uhai kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Tunapopanda miti
Mbili, lile la malengo ya SDG ambayo ni food security au kule imeandikwa zero hunger.
kuondosha kutokuwa na chakula, tunatekeleza lengo hilo. Pia tunatekeleza lengo la tatu la afya kwa jamii. Kwenye chakula ndiko kwenye afya, lakini miti vile vile ni dawa. Kwa hiyo tunatekeleza lengo la tatu la afya ya jamii.
Pamoja na yote, kama nilivyosema, kupanda miti ni kuhifadhi maji. Kwa hiyo tunatekeleza pia lengo namba 6 la clean water katika malengo yale ya SDG. Ukiyajumlisha yote hayo, tunatekeleza lengo namba 1 la SDG ambalo ni kuondoa umasikini. Kama tuna afya nzuri, tuna chakula cha kutosha, ardhi yetu nzuri, tunavuta hewa nzuri, tunafanya vizuri biashara ya hewa ukaa, fedha zingine nchini kwa yetu, hivyo kuondoa wanadamu. Niwashukuru sana katika hilo. Kitaifa, tutapofanya njaa, katika sekta ya kilimo, yaani tutafika mwaka 2030 sekta yetu ya kilimo ambayo sasa hivi inakuwa kwa 4% tunataka ikuwe kwa 10%, yaani tuzalishe kilimo kizalishe kwa 10% na kichangie vizuri sana kwenye pato la taifa. Vile vile kimataifa, nchi yetu ni sehemu ya juhudi za dunia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia mikataba mbalimbali ya tabia nchi, kupitia mikataba mbalimbali ya kimataifa ikiwemo mkataba wa Paris unaosisitiza nchi kuchukua hatua za pamoja za kupunguza hewa ukaa na kuongeza uwezo wa kukabiliana na athari. Na wilaya zaidi zimeanza kufaidika na biashara hii na wanafaidika hii. Moja ni wilaya ya Tanganyika, kupitia fedha hizi wanaweza kujenga shule wao wenyewe, wanajenga vituo vya afya wenyewe na miradi mingine ya maendeleo wanafanya kupitia fedha hizi. Kwa hiyo tukipanda miti kwa wingi, hapa pana biashara ya kutosha kwa fedha ya miradi. Watu milioni 70 kwa makisio, ikiwa Watanzania milioni 30 ya miti kila mwaka, nusu yetu tukipanda ni kubwa ya miti, na ndani ya miaka michache tu taifa letu litaweza kubadilika kwenda kwenye maliasili ya uhakika na ustahimilivu wa mazingira. Hivyo ni wajibu na uzalendo kwa taifa letu ikiwa kila mmoja wetu atashiriki kufanikisha ajenda hii muhimu ya mazingira. Ndugu zangu, serikali itaendelea kusimamia ajenda ya utunzaji wa mazingira na ukabiliaji wa mazingira na ustahimilivu wa